Assalamu alaikum. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Reer Garissa, assalamu alaikum. Mafianta. Watu wa Garissa, mjambo. Secretary General, gavana wetu huyo, Gavana Dado, Mheshimiwa rafiki yangu, ndugu yangu Ego, Mheshimiwa Sala Abdi Hussein, Senator Chute, ma MCAs, ndugu zetu akina dada, Mheshimiwa Halkano Konso na wana UDA. Leo tumeungana na nyinyi Garissa kuja kuhamasisha maneno ya chama. Mimi ni Dido Ali Rasso, mbunge wa Saku. Mimi pia ni patron ya Pastoralist Parliamentary Group, ni patron ya wajumbe wafugaji wote wa Bunge la Taifa la Kenya. Nimefurahi sana kuwa Garissa, nafikiri sio mara yangu ya kwanza. Tumekuja na Mheshimiwa Duale nafikiri mara mingi. Hiyo kiti ya patron ya Parliamentary Group ya Pastoralist nimechukua kutoka Mheshimiwa Duale wakati yeye alifanya waziri na Mheshimiwa Ruto. Mimi yangu itakuwa machache, lakini itakuwa muhimu. Ya kwanza ni maneno ya uongozi. Sisi tuko na Mheshimiwa Aden Duale. Tangu niingie bunge 2013 tumekuwa pamoja na tumetembea pamoja, na pia amesupport mimi tangu wakati niliingia bunge mpaka saa hizi wakati yeye ni waziri ya ulinzi. Na kama tunashika viongozi yetu na mkono ya kulia, hata serikali yeyote itamtambua. Nafikiri tumetembea na yeye hata Somalia mara kadhaa, tukiwa tumeenda Mogadishu, Garowe na sehemu zingine. Na sisi kama hii hafla yetu ya Tana River, Isiolo na Marsabit, tumeanza safari Isiolo, tukaenda Marsabit, jana tulikuwa Tana River. Patron yetu ni Mheshimiwa Hussein Dado, mimi ndio chairman yao, lakini tumesema kama hii region ya Northern Kenya kiongozi yetu atakuwa Mheshimiwa Aden Barre Duale. Hata tutamtambua katika hii chama, sababu yeye ni mwanzilishi, na hata akiwa minister saizi yeye nimeona anashughulika na mambo ya Garissa mzima na pia Northeastern na Northern Kenya yote, na kwa hivyo ni mtu ya nguvu, lazima tumtambue. Mtu wa pili ni Mheshimiwa Abdi Guyo, gavana yetu ya Isiolo. Gavana Guyo alikuwa MCA Nairobi, na akiwa MCA hakuwa kama MCA, yeye alikuwa kama mjumbe na alikuwa kama gavana kwa watu wa Northern Kenya, sababu mara mingi wale walikuwa na shida kama wako Eastleigh, South C ama upande ya Embakasi na Nairobi mzima, walikuwa wanaenda kwa ofisi yake na aliweza kutatua shida yao bila kusema huyu ni Msomali ama huyu ni Mborana ama ni Msamburu Masai, na aliweza kuonyesha uongozi mzuri. Na sisi watu wa Isiolo Wakati alikuja kuomba kura, wengi wetu hatukuwa tumetafsiri hiyo, lakini watu walitoka Nairobi mpaka Isiolo wanapiga sifa yake. Na hivi sasa nafikiri ameweza kutembea Isiolo kuliko hata wale wajumbe ambaye walichaguliwa miaka mingi mbele yake. Na hiyo ndio uongozi tunataka ya jamii wetu wafugaji. Ya tatu ni Hussein Dado. Hussein Dado alikuwa mbunge, I mean governor ya Tana River. Hajawahi kuwa mbunge, alikuwa DC, kutoka hapo akawa ambassador, kutoka hapo ndio akaingia kuwa governor. Na jana tukiwa Garsen tuliweza kuona kama kiongozi anatembea na wananchi wake, hata kujenga chama ama jambo lolote ya serikali inakuanga rahisi. Kwa hivyo sisi tumeamua tutatembea pamoja. Nashukuru sana MPs wetu wa Northeastern wakiwa watatu hapa na wengine wengi. Juzi wakati ya finance bill, nafikiri muliona tulikaa masaa mingi kwa bunge mpaka saa 6 usiku, saa 7 usiku, na tuliweza kupitisha hiyo finance bill na zaidi ya wajumbe 200 na MPs wengi, hata wale wa chama ingine kutoka Northern Kenya waliweza kuvote upande ya serikali. Hiyo inaonyesha ya kuwa watu hawaangalii chama peke yake, lakini wanaangalia uzuri ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo ya muhimu, wewe kama MP yako sio mtu ya UDA na ni ya chama zingine, ambia yeye tembea na serikali, sababu wakati ya kuacha watu kwa kichaka, wakati ya kampeni ilipita. Maneno ya finance bill pale Nairobi watu wanasema oh, gharama ya maisha imekuwa kubwa sababu ya finance bill. Lakini nataka kuambia hivi, sababu nimekuwa bunge tangu 2013, kila mwaka tunapitisha finance bill. Lakini shida ya finance bill ya mwaka huu ni sababu ya vitu viwili. Iko wale walikuwa wana benefit kutoka ile pesa ambaye serikali ilikuwa inaweka kando kujaribu kusubsidize, ambaye wachache ndio walikuwa wanakula. Na hiyo pesa ya subsidy ilikuwa inaombwa kutoka nchi ya wazungu ama kutoka Uchina. Lakini president amesema badala ya kuomba, afadhali tuweke hicho pesa kwa taxation ili kuleta gharama ya maisha juu kidogo, ili hiyo pesa ya kuomba nje ikwame, na baada ya miaka 4-5 maisha irudi kawaida. Sisi tunaishi leo, lakini tuko na watoto wadogo. Watoto wetu watakuwa na watoto watazaa. Sisi tunasema badala ya kuachia watoto wale hawajazaliwa mizigo, sisi wale tunaishi saizi lazima tubebe hiyo mzigo. Hiyo ndio kitu rais anasema. Na kwa hivyo shida sio finance bill, shida ni wale wakereketu wa Raila, wale walikuwa wanafaidika, ndio sasa wanaona hiyo faida hakuna. Nataka kuhakikishia ndugu yangu Senator Chute, serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kusema na kutenda. Najua kuhusu maneno ya passport, maneno ya Dadaab Municipality, maneno ya vetting. Sisi hatutaki minister akuje atangaze hizo vitu hapa. Tunataka rais mwenyewe akuje aseme itakuwa hivi, so that there will be no contradiction. Mimi kama patron ya Pastoralist Parliamentary Group, I am fully aware of that. I am in the picture.
With both the PS and the minister, and there is no contradiction that president mwenyewe ndio atakuja kulaunch. Upande ya corruption ambaye Mheshimiwa Chute anasema serikali ya Kenya Kwanza, it will not entertain that. It will not entertain that. Because saa hizi the government is settling. Now anybody who is stealing, he will have his day. President anaenda nchi ya ng'ambo kila wakati. The other day alikuwa France, wakati mwingine alikuwa Germany, alikuwa Uingereza, alikuwa Amerika, kujaribu kuleta investment Kenya. Lakini kama wachache watakuwa wanapora, nafikiri hawatakuwa na bahati. Jambo lingine ni maneno ya serikali. Hii serikali ya Ruto, serikali ya awamu ya tano, sio serikali tunaenda kuomba, ni serikali yetu. Mnanisikia watu wa Garissa? Ni serikali yenu, sababu security ya Kenya imewekwa kwa mkono ya watoto wenu. Ikianzwa na Aden Duale, ikianzwa na Amin Mohamed, DIG Gabo, Nurudin Haji, lakini iko wengi ambaye hamuoni. Na vile Secretary General ya UDA amesema, hata tunasikia tunashangaa tukisikia maneno ya Al-Shabaab. Al-Shabaab watakuja namna gani kama watoto wenu ndio wanafanya security ya nchi ya Kenya? Itawezekana? And that is what we want to tell Al-Shabaab. They have no room in Kenya again. That room is closed. Yenu ni moja, ni wazee, ni vijana, ni akina mama kupeana intelligence report kwa serikali kuweza kufanya kazi yao. Maneno ya kusema serikali iko wapi? Nafikiri serikali iko hapa. Sisi ndio serikali. Sababu hatutakuwa tunaongea maneno ya insecurity kwa Northern Kenya tangu uhuru. Na ndio nafikiri hii president akafikiria akasema, hapana, wacha nipatie watu ya Northern Kenya hii kazi ya security. Na nimesahau mtu mmoja, military intelligence ni kijana kutoka Marsabit. So mumepewa kazi yote na mnaambiwa kazi kwenu. Nataka kumalizia maneno ya chama. Wana SG wanasema all politics is local. All politics is local. Na saa hii tuko na Dego. Maneno ya kujenga chama ya UDA unajenga kwa kichwa yake kama pillar ya hapa. Lakini mkijaribu kujenga chama Nairobi haitajengeka. Sababu wale watu wanakaa hapa wote na wengine ambaye hawajaitwa ni watu wake. So let us build these chamas on the strength and pillars of those leaders who are there. In the next 2 years, wandugu zangu hata MCAs wamesema chama ile itakuwa 2027 itakuwa ni UDA. And mark my word, kutakuwa na chama ndogo ndogo, lakini chama itakuwa UDA na kila mtu atapigania kuingia UDA. So sisi tunataka kuambia wale wanakaa nje ya fence, wakati wako ya kuingia UDA ni sasa, hapana kesho. Kesho wakati unakuja mlango itafungwa. Tunakwambia pigia president kura, lakini huwezi kusimama mjumbe sababu umechelewa. Hiyo ndio tunaweza kusema. Iko chama ya UDM. Nafikiri watu wa Garissa wanajua UDM. Niliambiwa iko Waborana hapa, iko Sakuye, iko Orma hapa. Nafikiri watu wetu walikuwa UDA.
Hawakuwa na rangi mbili. Kwa hivyo pengine sitapigia Mheshimiwa Dego debe siku ingine, na nataka kuambia wale watu wetu wako hapa, na najua wako wengi. So long as Dego ni UDA, yeye ndio mtu wetu, sio yule ako kwa kichaka. Dhagaa jirtani? Dhageetanii? Yaa dhageettanii? Akkana sana dhaga'u jirtanii? Ya mwisho ni maneno ya opposition. Opposition maneno yao si tumesema ni no? Si tumesema ni no? Maneno ya Raila tumesema ni no. Maneno ya maandamano tumesema ni no. Si tumesema ni no? Kwa nini watu ya Garissa mko hivi hivi? Hebu kama mmesema no, nionyeshe na mkono. Kama watu wanataka kufanya maandamano, ambia hawa Nairobi iko wazi. Na huku watadili na Koome. Koome ndio watadili na wao. Nilisema maneno ya UDM na ikanikatiza kidogo. UDM kama inataka kutembea na Kenya Kwanza, ikitaka kutembea na Kenya Kwanza, tunataka waingie ndani kabisa. Hapana kukaa nje ya fence na kusema tunafanya kazi na rais. Wewe unafanya kazi na rais na mashinani hufanyi kazi na sisi, kazi yako ni nini? Maneno ya rais ni rais, lakini kazi ni hapa. Nilisema mwisho na ni ya MCAs wetu. Kama itakuja kwa bunge bili yoyote ya kuongezea nyinyi mshahara, mimi na pastoralist wetu tutasupport. Lakini nitaomba kitu moja tu, musiingie mfuko ya governors. Mkiingia mfuko ya governors, sababu wale governors kama Guyo hawezi kununua nyinyi, sababu he knows how to deal with MCAs. Lakini iko governors wale wanaona mkiwa mbali muko threat, so munaletwa karibu. We don't want to kill devolution and oversight by the MCAs coming too close to the governors. It is not good for development, it's not good for oversight, and it's not good for the future of devolution. If you look at that, lazima kuwe na hiyo separation of powers. Nataka kumaliza. Mheshimiwa Abdullahi kutoka Isiolo, simama tafadhali, uwe kwa crowd. Mheshimiwa Halkano Dida, huyu ndio atakuwa bunge ya Marsabit 2027. Mimi Mungu anajua. Mheshimiwa Halkano, tunasema MCA at large. Senator Chute, wapi spika yetu ya Tana? Nafikiri gavana yetu huyu mnamjua, Gavana Dado, hawa watakuja kuongea. Asanteni sana. Na.